So boys and girls, for the better part of the day, kuna huyu jamaa mwenye amekuwa akitrend, none other than Sami Kioko. Sami Kioko alikuwa akidai the county government of Machakos 19 million Kenyan shillings, and trust me, according to Wavinya, the governor of Machakos, alimpea only 20,000. And trust me you, yesterday jamaa alienda kudai serikali hiyo pesa yake, na guy was malhandled, arrested, and Wavinya, the governor, akasema that the guy should not even seek medical attention within county of Machakos. But leo morning the Kenyan Gen Zs, wanasemaga we rise by electing others, wameenda kuunda one of the biggest protest kwa the area. Wanasema justice for none other than Sami Kioko, a protest yenye imewacha one man standing, a person who people never expected that will be involved kwa hii saga. Huyu jamaa anaitwa Kalonzo Musyoka as a person of interest in this case. Why he's being seen as if he is silent, and at the moment he is the kingpin and the party leader of Wiper that is currently ruling Machakos town. Boys and girls, the Kenyan Gen Zs had this message to none other than Kalonzo Musyoka.
It's gonna happen to you. Mtakuwa mnapewa kazi, hamlipwi. Mkienda kuitisha pesa, mkipewa kazi, mnapigwa na mnapigwa na tear gas. Umeona wamepiga watoto wa 19 years na tear gas hapa. After goons wa governor wamefika hapa, wakaanza kujifanya wako na sisi. Mpaka wanajifanya tu wanataka kwenda kupiga maandamano huko kwa soko, tukakataa. Soko tunaenda kufanya nini? Na watu wanafanya kazi. We have been here for the last 5 hours. Tumeenda mpaka kwa governor kwa ofisi. Hakuna vita imetokea pale. We have been talking with some of the officers in the high rankings hapa. Tumekuwa na wao wakatuambia tukae kando. This is very legal kwa sababu hatukupiga ripoti. We are behind to that. Tukakaa kando. All of a sudden, I don't know where goons came from. Tukapigwa na tear gas. Lakini around hii ni kama si kali. Ina lack kitu. But this is very frustrating and I find this so demeaning to a young man and a young woman of this country. Why did they beat Kioko? Wenye walimpiga wako wapi saa hizi?
So, issue yenu mna demand wenye walipia Kioko.
No, we are here. Kioko alipwe.
Nataka ona, wait, wait kidogo bro.
Kioko alipwe.
Summarize your issues ndio tupate bite nzuri.
Nimesema Kioko alipwe. Kioko si mwenda wazimu. Hata saa hizi governor the last 30 minutes ameweka post. So he knows what she's talking about. Amicably, I'm calling all the leaders, including His Excellency Kalonzo Musyoka. If you cannot solve a very simple issue ya Kioko na governor, how are we going to trust you with the youth of Kenya? How? We are not going to trust you with that. Kalonzo, wacha nikuambie kama uwezi kaa, wacha kwanza nimuongeleshe kama namuongelesha Kikamba. Kalonzo, sikia. Enda chukue kijana wakae na Wavinya alipwe pesa yake. You cannot come to Central, you cannot come to Luoland, you cannot come to Eastern kuniambia ya kwamba ati nitakuprotect wewe mwana youth wa Kenya na kwako nyumbani. Kwako nyumbani you cannot. And I'm calling you out because you are the kingpin of Kambaland.
Yes, wa Ukambani. Yes. Very true. Why? Huyo ndo tunaamini. Kama Mkamba yeye ndo tunaamini. Naweza ongea kidogo. Kidogo tumeongea kidogo tumeongea.
Wacha amalize niwaambie.
Mimi naitwa Jackie na naitwa TikTok naitwa Gogeta. Na kwa nikipresent wa Kamba. Mimi kama Kamba nitaongea Kikamba. Nilikuwa ni disappointed, very disappointed. You know, tell me Kalonzo ni watu wetu tutegemee the president witũ. Na itu disappoint ona keka ni ungomia aka address the nation. Akaweta akasi ati vailiona na vailiona na vailiona no usitoki keka no neni ona twithia tunoka maandamano kwikata. Atunge kuja nundu wewe thia e kingpin wo Kambani. Keka no neni atu yuka ba twoka ba nundu twina machozi. As a young people Kioko no thukumie na ndanaibwa. Na mwiso kamuhimu kamukune mwimubu yake no kweka no nake ona keka muyendo mwitongeza ciake mwimubu no ndo yake na mwile itwa hospitali azunguke hospitali sio nde hakuna hospitali yenye amekubalika. Kwa nini? Because Wavinya ametoa nini? Amesema asichukuliwe usio yote. That's why we are here today, na tuyuko hapa kupigana, hatupigani sisi, tuko hapa kupigania haki ya mdogo wetu. Kama sisi tunapigana kama Wakenya, na Kenya, ekonomi ya Kenya iko chini kabisa, na hatuwezi survive bila kuget pesa yenye tumefanya kazi. Ni ukweli, mtu anakuanga amechukua loan, hiyo pesa ndio anategemea, na hiyo loan yake bado anaendelea kudaiwa na bank na hamjamlipa. Hata mjamlipa, Musyoka ukae Musyoka na kurespect sana, ungetoka useme kama mimi.
Wenu wa Wakamba nimesema nini? Wacha hata apewe 5 million tungekuwa tuna understand, lakini tuambieni tuna understand wapi? Kenya tunaelekea wapi? Viongozi wale wetu tunakwanga tunaitegemea tunaelekea wapi? Kalonzo, 2027 is coming. We are here, tunakuongoja na uongee. Unataka tukufanyie nini baba? Tunakupenda kama mtu wetu, lakini tuambie tunafanya nini? Asante sana, na hiyo ifikie Kalonzo Musyoka.
Nĩtawa Ĩthea Mbai na nĩ content creator, nĩ TikTok. Nĩenda ũkũlya ĩkũlyo Kalonzo, nĩmũkũlye. Kalonzo, wĩthi Nyanza kana wĩthi Mount Kenya ũka contradict andũ asu ũme wĩ worthy kũmatetea, na ethĩwa ve kana kamwe kokamba ũtaaĩsa ũkatetea already nĩkaũmĩtw'e na nĩkokie yo kũandũa mbesa sya mũndũ atĩa ndũa aekaa ũkũnwa kana eta ũkw'e ĩkoani nĩ ngewa mwĩtana ũla wĩnake ĩkoani mũkaea ngewa. Ĩkũlyo natĩĩ Kalonzo, niwe wanengie ticket Wavinya na wooka Masaku, we andũ ma Masaku ũũ nĩ mũndũ mũseo na asakuwe ekalile kĩvĩla kya ngavana na yĩna take even 3 years nĩwatolonganirie kĩla kĩndũ siwambĩĩie kũmbĩa syana. Wavinya, nĩenda ngũkũlye kũlyo. Wavinya, keka Kioko nĩ kamwana ta kau kaku kombiwe, Wavinya no ũkome too kũka kuma masaa ala ũkomaa mpaka kwakya ũkaamũka? Seriously, pena kana kaku kombie kĩu nĩkyo ngwenda ũkũlya Wavinya atũsũngĩe. Wavinya no ũkome ethĩwa nĩ kana kaku kombiwe mbesa ũkakoma ũkakwata too kũkathea? Naku Kalonzo ũtaĩtye Wavinya na nĩwe kingpin wa Ũkamba waleile ũmwĩta mũkekala ovisini mũkasolve syĩndũ ta ii nĩkĩ? Vandũ va ũtinda mũtũkululanĩtye Ũkamba na kwĩkĩa Akamba nthoni, yu nĩ mbaĩ ingĩ syĩtwosa ata kana kakombĩĩtwe silingi 19 million nayo kaũnti yũmbany'a over 100 million a day? Kwani wĩleo kana twĩtwĩte tũnengwe tũseũviw'e nini, tũseũviw'e till tũsange kĩla mũndũ mbao mbao kana yĩana yĩana mbesa sya Kioko yileo vika. Ethĩwa kaũnti nĩemie kũĩva, ĩtũnenge till na Wavinya tũkatwĩe nĩmaemiwe nĩ ũtũĩvaa na till nĩ Akamba tũsangei na Akamba twĩtha tweeyĩkĩa aibu all over Kenya. Yes. Nĩtawa Ĩthea Mbai. Nasema hivi, nataka niulize Kalonzo. Kalonzo, ni wewe ulipea Wavinya Ndeti ticket ya Wiper na ukaenda Machakos kila mahali ukacontradict, ukaconfuse wakaaji wote wa Machakos, ukawaambia Wavinya anaweza hii kazi na hii kiti cha ungavana atawezana nacho. Baadaye tumeanza kuona msukosuko. Umeanza ulipi, mtu anafanya kazi haujalipa. Ni nini hii kimesababisha usilipe Kioko hiyo ndeni, na unakusanya over 100 millions a day? Pesa ile inatoka kwa mikate, kwa chumvi, kwa ngari. Si ukusanye hata siku moja, hata ulienda ukapea Kioko 20 million. Wavinya, surely 20 million out of 20,000 out of 19 million. Hiyo ni nini surely? Na wewe Kalonzo, na wewe Kalonzo, Kalonzo ita Wavinya wetu.
Tunasema kama Kalonzo alipewa chance kwa TV, kwa Citizen TV na none other than Jeff Koinange, akashindwa hata kusema what he can do and what he can do akipewa chance ya kulead hii nchi, then trust me, how can he solve such kind of problems? Just tell me, my people from Kambaland, because you guys, hata kama mulielect a kingpin at the moment, ni kama jamaa ameshaanza kutupa mbao. And how will he intervene and how will he make sure that his story haitalipuka? Cause how can he, mbona kama hiyo city yake tu kidogo, one county, his control, his governor alipi the people who he owes, how will he convince us people from Nyanza to give him our votes? Man, you see, as a youth who want the best from my fellow youth, man, huyu Sammy Kioko anafaa kulipwa. And I think that those people thought that the Gen Z movement imeisha. This is a good example for you. Mumeona what these people can do just online, then wanatoka kuenda kusupport their own. And trust me, this thing might also confuse a lot of you coming 2027, because kuna wengine wanasema that Gen Z sio hawatafanya kitu 2027. Man, hiyo ni yenu. Trust me, these people are people to watch. At last, let me know your own thoughts on comment section. What do you think Kalonzo Musyoka anafaa kufanya kwa hii maneno? Juu kama hata intervene mapema, I'm seeing huyu jamaa akikiwa among the Most hated people with the Kenyan Gen Zs. At last, I was your host Silas. Till next video. Bye bye.